Yupo Mungu ambaye ni chanzo. Yeye hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi. Ni Mungu alituumba, tukaanguka katika dhambi kupitia Adamu na Hawa, Mungu akatukomboa. Lakini isitoshe ametuahidi atakuja tena, akisema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Huyu ni Yesu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Rafiki yangu, unawezaje kukata tamaa? Ni Mungu alituumba, ni Mungu alitukomboa, ni Mungu ametuahidi ya kwamba atakuja tena. Lakini kana kwamba haitoshi, amesema kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. To give you an expected end, kuwapa ninyi mwishilio mwema. Rafiki yangu, unawezaje kumwacha Mungu? Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetukomboa, Mungu ambaye ameahidi uzima wa milele, lakini pia ambaye amesema anayajua mawazo anayotuwazia. Usikate tamaa, usimwache Mungu, maana mawazo yake ni mema kwa ajili ya jamii yetu ya wanadamu. Mungu akubariki.